Mtume Muhammad alikuwa na shetani wake.
Ni Muhammad Satani yiwe.
Tangu
Kuva.
Haleluya!
Amen.
Muhammad ana shetani.
Muhammad afite Satani.
Hivyo Kristo, hebu tutumie akili nyepesi.
Abakristo dukoresha ubwenge gatoya.
Hivi Muhammad angelikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad yaza kuba intumwa y'Imana koko,
angeoa kitoto cha miaka 6?
yatonga umwana w'imyaka 6? Ibyo ntimwabyumvise?
Nikuulizeni wa Kristo, mnijibu swali hili wa Kristo.
Nabaze. Umviriza ikibazo.
Sheria za nchi ya Burundi zinakubali hilo?
Itegeko ry'Uburundi rirabyemera?
Angelikuwa Burundi Muhammad angefia jela.
Muhammad yaza ko ari mu Burundi ntiyapfira mu Mpimba.
Hivi Waislamu tumieni akili.
Ntiyapfira mu Mpimba yaba mu Burundi.
Mtume wa Mungu hawezi kufanya udhalimu kama huo.
Intumwa y'Imana ishobora gukora akaja nkako.
Wakristo, haleluya.
Abakristo, haleluya.
Muhammad alikamatwa ungoni.
Muhammad yarafashwe mwambuzi ariko arakora ashashwe.
Alikuwa amembeba mfanyakazi wa ndani.
Yari yafashe umukozi wo mu nzu.
Alikuwa na wake 11, lakini hakutosheka nao, kabeba mfanyakazi wa ndani.
Yazaga 11, ariko ntiyahimbye, ashaka umukozi wo mu nzu ashirashira mu nzu acirayo.
Waislamu wa Burundi, hii ni neema jioni ya leo.
Abayisilamu mu Burundi, uno munsi ni inama kuri mwebwe abayisilamu.
Njooni kwa Yesu ili mpate uzima wa milele.
Muzoja kwa Yesu kugira ngo ubugingo budashira.
Mkikataa muangamie milele.
Nimwanka muzorumbuka ubuzima budashira.
Wakristo, haleluya. Najibu swali lake.
Ikibazo tucishura.
Kauliza hivi, aya gani inayosema Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu?
Yabuze yabaje ngo nuwe murongo ivuga ngo Muhammad si intumwa y'Imana?
Anataka tuitoe ndani ya Qur'an.
Ngosha
Iminota 2, iminota 2.
Anataka tuitoe ndani ya Qur'an. Amesema kitabu chochote, Biblia, Qur'an tutoe.
uno munsi igitabo icyo ari cyo cyose niba tuyikuramwo.
Biblia imetangulia kuandikwa kabla Muhammad hajazaliwa. Itaandikaje habari za Muhammad?
Bibiliya yanditswe Muhammad itaravuka.
Amejenga swali kama amesema tutoe ndani ya Biblia.
Yavuze ngo tubikure muri Bibiliya, kandi Bibiliya yanditswe Muhammad ataravuka, hasigaye imyaka 1100.
Biblia imemalizwa kuandikwa karne ya kwanza,
Bibiliya yamaze kwandikwa igice cya mbere,
Muhammad kazaliwa karne ya 5 mwishoni.
Muhammad acavuka mu kinyejana cya gatanu.
Itaandikaje habari za Muhammad mtume wa uongo?
Yari kwandika gute ibya Muhammad intumwa y'ibinyoma?
Aya kama hiyo kwenye Biblia hakuna wala itakuwepo.
Uwo murongo nk'uyu Bibiliya ntawubayo.
Wakristo, haleluya.
Abakristo, haleluya.
Kwa maana Biblia imeandikwa kabla.
Kubera ko Bibiliya yanditswe imbere ya Muhammad ataravuka, ariko tubaze Korowani ubwayo iremera ko Muhammad ari intumwa.
Lakini tuulize Qur'an yenyewe inakubali Muhammad ni mtume? Na wanaosema mtume ni watu gani?
Abo bambwira ko ari intumwa ni bande?
Na Qur'an nasemaje?
Korowani ivuga ngo iki?
Twende taratibu.
Tugenda buke buke.
Msomaji 63:1.
63:1 nafsi
Wanapokuja Muhammad wanafsi
Wanafasi baramuka baje abantu b'indyarya bakavuga
kusema
manafiki wanasemaje?
tunashuhudia ya kuwa
ngo twebwe turemeza ko
Hao wanafiki hao
wewe
pole pole
taratibu, yaani wanafiki wanasema
ijwi ryacu riravuga ngo wowe Muhammad, wowe uri intumwa w'Imana.
wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanasema wanafiki hao.
Indyarya nizo ziriko zirabivuga.
Twende.
Yabandanya.
Wanafiki wanasemaje tena?
Indyarya zivuga ngo iki?
tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hao wanafiki hao.
Izi ndyarya zivuga ngo Muhammad intumwa y'Imana.
Mwanya uraheze.
Maliza. Mungu.
Umwanya uraheze.
Asante.
Haleluya. Haleluya.